Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Gigy Money pamoja na Hamisa Mobetto. Gigy Money pamoja na Hamisa Mobenga, Hamisa Mobetto. Sasa hapa ni kwamba Gigy Money bwana alikuwa anazungumza na waandishi wa habari na akawa amegusia issue ambayo ipo ya Hamisa Mobetto kutoka kimapenzi na Aziz Ki, hali ya kuwa ex au mpenzi wa Aziz Ki, kwa sababu haijajulikana kwamba wameshaachana au bado wako pamoja, ambaye ni Vanessa amejifungua mtoto. Kwa hivyo ile ilikuwa ni shida kubwa ambayo iliibuka kwamba Hamisa ana roho mbaya kwa sababu mwanamke mwenzake amejifungua mtoto alafu Hamisa Mobetto anaenda kuchukua bwana wake. Kwa hivyo ilikuwa ni issue fulani hivi mbaya. Ilikuwa ni issue fulani hivi ambayo watu walimuona Hamisa Mobetto ni muuaji kwa sababu yule mwanamke ambaye kajifungua mtoto alafu Hamisa akamchukua bwana wake, atajisikiaje? Ataweza kumnyonyesha mtoto wake? Ataweza kumlea mtoto wake peke yake bila baba? Ataweza kweli? Unaona bwana. Sasa watu wakasema Hamisa ni mbaya na roho mbaya, amekosea. Na Mange Kimambi pia akaweza pia kudai kwamba ni kweli Hamisa kwenye hilo amekosea sana. Kitendo cha Hamisa kumchukua Aziz Ki hali ya kuwa mwanamke wa Aziz Ki alikuwa na mimba na amejifungua mtoto wa kiume na baba ndo hivyo Hamisa yuko naye, ndo ile wimbo wa Roma Mkatoliki pamoja na Api kwamba bwana unamchukua bwana wa mwenzako hali ya kuwa yule bwana na familia yake na watoto wanashinda njaa nyumbani, we unakula vizuri na kuenjoy mchepuko. Kwa hivyo Hamisa wakamuona katika sura hiyo kwamba yeye ajali kabisa maumivu ambayo anayapitia Vanessa, na akiwa na mtoto wake mchanga, Hamisa yeye anadunda na baba yake mtoto ambaye ni Aziz Ki. Sasa Gigy Money ameweza kuongea na anasema hivi.
Mimi kama Aziz Ki na Mobetto ana date, I feel like maybe anamsupport kwa ajili ya kukua.
Sana sana.
Mimi kama Aziz Ki na Mobetto ana date, I feel like maybe anamsupport kwa ajili ya kukua. Sababu I know Hamisa, I know a little bit about her and there's a love and business mimi nafanyaga, so kila mtu anakufanya karibu na date naye. So I don't believe it's love. And if it's love, we're gonna see. Ila kama it's love, no ma, dem kajifungua juzi hapa Hamisa date naye. So it's not, it's business. Hamisa na roho yake astisha. Trust me, yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo Gigy Money bwana aliweza kuzungumza kwamba bwana yeye ambacho anaamini Hamisa na Aziz Ki hawadate. Yeye ambacho anaamini Hamisa na Aziz Ki wako tu kibiashara. Unaona bwana, wako tu kibiashara ambapo wameamua kuweka katika upande wa kimapenzi, lakini ni hawadate. Na Gigy Money anasema Hamisa amchukua Aziz Ki wakati mwanamke wa Aziz Ki amejifungua mtoto juzi tu. Aisee, anasema haamini kama Hamisa anaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho kinasikitisha mpaka mtu kama Gigy Money tunafahamu kichaa wake na nini, lakini anaona hiyo haijakaa sawa. Hiyo ya Hamisa Mobetto kuwa na Aziz Ki hali ya kuwa Aziz Ki mwanamke wake kajifungua tena mtoto bado mdogo kabisa. Yani ndo kajifungua alafu Hamisa awe na Aziz Ki. Gigy Money anasema hapana, hata yeye Gigy Money hawezi kufanya kitu kama hicho, yani kudate na mwanaume ambaye mwanamke wake ndo katoka kujifungua alafu Gigy Money yeye amchukue yule mwanaume. Gigy Money anasema hawezi kufanya hicho kitu. So Gigy Money anasema yeye anachoamini Hamisa na Azizi hawa date, bali ni issue za kibiashara. Hamisa anataka amkuze Aziz Ki, au sio? Naona bwana. Lakini sasa Mange Kimambi alisema Hamisa kweli na Aziz Ki wana date.
Ndio maana Mange Kimambi akasema kwamba kwa Hamisa kumchukua Aziz Ki aliyakuwa Vanessa alikuwa na ujauzito na juzi hapa ametoka kujifungua. Basi Mange Kimambi akakiri kwamba Hamisa akakosea sana. Kwa Mange Kimambi pia anatuaminisha kwamba ni kweli Hamisa pamoja na Azizi wana date. Naona bwana, Hamisa pamoja na Aziz Ki wana date. Na Mange Kimambi anasema Hamisa ana makosa kumchukua Azizi hali ya kuwa mwanamke wa Azizi ana ujauzito. Tayari kweli kweli, lakini Gigy Money anasema haamini kama wana date. Haamini kama wana date. Kama kweli watakuwa na date, basi Gigy Money anakwambia Hamisa ana roho mbaya kuwahi kutokea. Kwa sababu Gigy Money anasema kumchukua mwanaume ambaye mwanamke wake ametoka kujifungua, aisee, haamini kama Hamisa Mobetto anaweza kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Kwa hiyo kama ni kweli Hamisa akamchukua Azizi, basi Hamisa kutokana na mujibu wa Gigy Money, Hamisa ana roho mbaya ile mbaya. Yaani ni muuaji katili. Ni muuaji katili, ni muuaji katili asokuwa na huruma. Unaona bwana, muuaji katili asokuwa na huruma. Yakaja akasema kwamba huyo Gigy Money hajui kitu huyo. Hajui kitu huyu Gigy Money. Yakaja akasema kwamba tuambie basi shangazi Mobeto, unaijua mengi. Yakaja akasema best friend gani huyo wa kike na wa kiume anayetaka kwenda naye kila mahali? Hapana, hiyo tunaijua hiyo. So huyu hapa anasema haiwezekani, best friend gani huyo wa kike na wa kiume ambapo wanataka kwenda pamoja kila mahali na wanaitana wao ni wapenzi na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mujibu wa huyo. Kwa sababu kwamba wewe ndo hujui Hamisa. Gigy Money anamjua Hamisa kitambo sana. Yaani pia Ally Kamwe ameshawahi kuwa undercover wa Hamisa. Wakaaminisha watu ni wapenzi, lakini Misa atakuwa na mahusiano kwamba, lakini Hamisa hata hakuwa na mahusiano na Ally Kamwe.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.